Jinsi ya kuombea ndoto ili ndoto iweze kutimia. Kwenye ndoto hapa kuna group mbili za ndoto. Kuna ndoto zilizo nzuri na kuna ndoto zilizo mbaya. Angalia kwa mfano, Yusufu aliota ndoto na ile ndoto ndio iliyosababisha Yusufu awe waziri mkuu. Lakini upande wa pili pia Nebukadneza aliota ndoto, ile ndoto ndio iliyosababisha ufalme wake kuanguka. Hivyo basi, ukiwa umeota ndoto nzuri lazima itimie, na ikiwa mbaya kuna namna ya kuomba ili isitimie. Majina yangu ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Ninakushukuru wewe ambao unashare video zangu ili na wengine waendelee kujifunza maarifa haya. Namba ya simu unayoiona hapo unaweza ukatumia kuwasiliana na mimi, au andika neno niunge, tuma kwa WhatsApp, alafu tutakuunganisha kwenye grupu ya maombi ya madhabahu yangu. Ukiwa umeota ndoto, cha kwanza kabisa zingatia sana hisia na matendo unapoamka. Kuna baadhi ya ndoto ukiota unaamka ukiwa na furaha sana. Kuna nyingine unaamka ukiwa na huzuni sana. Nyingine unaamka kabisa unatokwa machozi. Nyingine unaamka umejikunja, ulikuwa unakimbizwa unajikuta umejikunja. Kwa zingatia sana hisia na matendo pindi unapoamka ili ujue jinsi ya kuombea ndoto hizi. Ndoto mbaya zenyewe huwa zinakuja kwa ajili ya vitisho na kuzuia baraka za mtu kwenye maisha ya mbele. Ndio maana ukisoma Ayubu 7 mstari wa 14 utaona vile Ayubu anatuambia kwamba shetani alikuwa anamtisha Ayubu kwa ndoto mbaya. Zile ndoto ambazo zilikuwa zinamwijia Ayubu ndio zilikuwa zinaonyesha mateso ya Ayubu. Zilikuwa zinaonyesha vile Ayubu anatakiwa apitie wakati mgumu sana. Jinsi ya kuombea ndoto iliyo mbaya. Ukiwa umeamka ulikuwa unalia msibani, ingia kuomba, omba, omba kwa mzigo sana. Na unapoomba hakikisha kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kitokee kwenye maombi yako, hakikisha kama ulikuwa na hofu hadi hofu iondoke. Kama ulikuwa hauna amani, omba paka amani yako ipatikane. Yaani sikia amani huko huko kwenye maombi kwamba hili Bwana ameshaliepusha. Ukipatiwa ndoto nzuri na Mungu, lazima hiyo ndoto ujue jinsi ya kuiombea iweze kutimia. Kitabu cha Zaburi 138 mstari wa 8a inasema, Bwana atatimiliza mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele. Kumbe kuna mambo ambayo Mungu anakuwa ameshakuahidia atakutendea mema. Anayetimiliza ni Mungu. Sasa kuna namna ya kufanya Mungu aweze kutimiliza. Ujue vitu vingi sana Mungu ametuahidia kuvipokea na ni vya kwetu. Ila unakuta kwenye madhabahu za familia na ukoo kuna wahenga, kuna wazee walishatolea sadaka, kuna wachawi wametolea sadaka, hawataki hayo mazuri ya kuijilia. Unapoingia kwenye maombi haya, ingia maombi haya vizuri. Umeota kwamba unafunga ndoa, unaenda kuolewa. Umeota kwamba umekuwa kiongozi mzuri, umepata kazi. Umeota umefaulu, umeota umetajirika. Kwa ni ndoto ambazo unajua kabisa hii ni ndoto nzuri. Inahitaji sana unapokuwa unaomba, unashikilia sadaka yako, unaenda unaipanda sadaka ya mbegu. Unapandia kwenye kile kitu ambacho umekiota. Kwa sababu mbegu ndio ina tabia ya kuota na kuchipuka. Ikishachipua inatengeneza matunda na inaleta mavuno. Ili uvune kile ulichokiotea, lazima unapoomba maombi haya uwe na sadaka ya mbegu upandie hapo kwenye madhabahu. Kwa sababu vinginevyo utajikuta unaota ni tajiri, lakini ukiamka una madeni. Maisha ni yale yale mabaya, hayabadiliki. Kwa hiyo hadi utaona kwamba ndoto hazina uhalisia, ila kumbe ulipungukiwa maarifa ya kufanya. Na kwenye hii sasa kuna mwingine unaota ndoto lakini unakuta umeota nusu nusu, vipande, hapa unakumbuka, hapa ukumbuki. Kuna namna nilifundisha zile hatua za kufanya ukumbuke ndoto uliyoisahau. Lakini kama ukiwa imetokea basi ndoto hujafanikiwa kuikumbuka kabisa, hapa unaomba ombi linaloitwa mapenzi ya Mungu. Ile kipindi Yesu alikuwa anaomba akasema, Baba, kikombe hichi kiniepuke, ila sio kama mimi nipendavyo bali wewe upendavyo. Kristo alikuwa anaonyesha kwamba kama ni mapenzi ya Mungu basi afanyike, yeye auende msalaba. Ukiomba maombi haya kwamba umkabidhi Mungu, hapo unakuwa lazima Mungu aangalie neno lake apate kulitimiza. Neno la Mungu linasema Mungu wetu hutuwazia yaliyo mema. Mungu hana tabia kumwazia mtu yaliyo mabaya. Kwa hiyo kama umeota ndoto mbaya, unaweza kuipangua kwa kukabidhi mapenzi ya Mungu yakatimizwe. Lazima Mungu atakutendea wema tu kwenye hiyo ndoto. Hakikisha unapoomba hivi uwe na msukumo kutoka ndani wa maombi. Ninaitwa Pastor Philip Mbasha. Mungu akubariki sana. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment. Barikiwa sana.